Actually nilikuwa nimewaiteni hapa, kwanza nashukuru kwa short notice, lakini nimefika kwa lengo tu la kutoa taarifa kwa umma ambayo itasaidia umma kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, jinsi gani Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiandaa kuelekea tarehe 28, na taarifa hizi ziwafikie wananchi ili ziweze kuwasaidia wao pamoja na tume kuweza kutekeleza jambo hilo kuu la uchaguzi tarehe 28 kwa mafanikio makubwa. Niliona nianze kwa kuelezea kuhusu, kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu na umetumia gharama kubwa tangu maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura, vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vya kuandikisha kuandikisha wale wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na vituo vya kuandikisha wapiga kura, pamoja na uwekaji wazi wa daftari la wapiga kura na pamoja na kupata daftari lenyewe na vituo vyenyewe. Na mchakato huu umegharimu fedha za kutosha. Daftari lenyewe liligharimu bilioni 157, baadaye uchaguzi umegharimu bilioni 331, na mpaka tunavyoongea hivi tumetumia bilioni 276, na bado fedha zote hizi zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, fedha za Watanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hawa wanaojaribu kutoa taarifa za uongo na kutaka kuwakatisha wananchi wana nia ovu na nchi yetu. Nataka nielezee labda mchakato wa daftari ulikuwaje ili kusudi watu waweze kuelewa. Watu wasitishike na taarifa za mitandaoni, kwa sababu wapiga kura wapo kwenye ground, Watanzania wapo kwenye ground wanaoishi Tanzania, ambao ndio wanajua hali halisi ya nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu tunapokea simu kutoka nchi za nje, watu wakiwa wanadhani kwamba huku hakuna amani kabisa, kwa sababu ya watu wachache mtandaoni waliojaribu kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni. Watu wanadhani kwamba hakuna amani na utulivu. Na nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaelewa hapa tupo na amani ya kutosha. Mchakato huu wa kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura ulianza mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwanza kabisa kwa kubainisha vituo vya kuandikisha wapiga kura, na ulikuwa ni mchakato shirikishi ambao ulikuwa unashirikisha vyama vyote vyama vyote, na vilikuwa vinaruhusiwa kuweka mawakala. Mawakala si tu kwamba wanawekwa kwenye hatua ya kupiga kura tu, wamewekwa mpaka kwenye hatua, vilikuwa vimepewa fursa ya kuweka mawakala kwenye hatua ya kuandikisha wapiga kura. Na kama mnavyokumbuka waandishi wa habari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inatoa daftari, nakala la daftari kila ilipokuwa inakutana na wale kuhusu vituo, kwamba vituo vilivyopo ni 37,814. Katika hivyo vituo 37,814, vituo 407 vilikuwa vya Tanzania Zanzibar, vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania Bara. Na orodha hiyo wanayo na vyama vya siasa vinayo. Hebu kumbukeni hapa kuna orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, ambapo vile vituo baada ya kuandikisha wapiga kura vinabadilika. Baadaye kituo kimoja cha kuandikisha wapiga kura kinabadilika, labda vinakuwa viwili au vitatu. Kwa mfano kwenda kwenye shule, uandikishaji umefanyikia kwenye shule, lakini baadaye unakuwa na watu waliojiandikisha kwenye kituo kimoja ni watu labda 2000. Sasa vituo vya kupiga kura, vituo vya wapiga kura vinazalishwa kutokana na vituo vilivyotumika katika kuandikisha wapiga kura. Na kila kituo kimoja cha wapiga kura kinakuwa na watu wapiga kura 450 hadi 500. Kwa hiyo kama watu 2000 wamejiandikisha kwenye kituo kimoja, maana yake ni kwamba unachukua 2000 unagawa kwa 500, unapata ni vituo vingapi hivyo? Vitano. Ndio maana sasa taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizitoa inakuwa vituo vinne. Ndio maana tumekuwa tukitoa taarifa zetu kwamba vituo sasa vya wapiga kura vinavyotumika nchini kwa upande wa Tanzania bara ni 80,155.
Sasa tunashangaa kwamba baadhi ya vyama vya siasa vimesikika kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vikitoa tuhuma za uwepo wa mamilioni ya wapiga kura hewa na maelfu ya vituo vya kupiga kura hewa. Vituo vya kuandikisha wapiga kura vilikuwa 37,814, lakini vituo vya wapiga kura sasa wanakokwenda kupigia kura ni 80,155 kwa upande wa Tanzania bara, na sisi NEC tunatumia vituo 1310 na 1412 upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hatuna, na hivyo vituo, idadi ya vituo hivyo tumeshawakabidhi vyama vya siasa wanavyo. Na kama mtu anasema kuna vituo hewa, avizalishe, avilete, asipovipeleka basi atawajibika kwa maneno yake ya uchochezi pale sheria za nchi nyingine zitakapokuwa zinateki mkondo wake. Lakini daftari la kudumu la wapiga kura limeshakamilika na daftari hilo limeshasambazwa katika majimbo yote, majimbo 264, ambapo majimbo 214 ni upande wa Tanzania bara, majimbo 50 upande wa Tanzania Zanzibar. Na vituo hivi 80,155, kila kituo kina daftari lake. Tumeshasambaza nchi nzima. Kila kituo. Sasa anaposema kuna vituo hewa, basi achukue daftari la kituo fulani, alafu aseme hapa mmesema mna vituo 300, lakini kwa nini mna vituo 1000? Ina maana maneno wanayoyasema ndiyo hewa. Unaona? Kwa hiyo tume inapenda kujulisha umma wa Watanzania na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuwa tuhuma hizo si za kweli na hazina msingi wowote. Na kama nilivyosema juzi, zimepatikana taarifa mitandaoni kama mnavyosoma kwamba zikibaki siku mbili basi wanataka kuleta taharuki ya kusema kuna vituo hewa na kuna wapiga kura hewa kusudi kuharibu taswira ya matokeo yatakayopatikana baada ya tarehe 28. Narudia hapo kusisitiza, tume inawasihi wanaotusaidia kuratibu hizi kampeni kwenye ngazi ya chini wasaidie wagombea wamalizie kampeni zao vizuri. Kama yule mgombea amefuata ratiba iliyoko kwenye toleo la 6, basi asaidiwe kufanya kampeni yake bila kupata vikwazo. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepoteza vitambulisho vyao na kuna taarifa kwamba wamepoteza vitambulisho vyao, tume imetoa utaratibu kwamba anaweza, kama ana leseni ya udereva anaweza akatumia, au cheti cha kitambulisho cha taifa cha NIDA anaweza akatumia, au pasi ya kusafiria. Hivyo ndivyo vitambulisho vitatu vilivyoruhusiwa ambavyo vinamtambulisha huyo mpiga kura kama majina yake yako kwenye hivyo vitambulisho sawa na majina yaliyoko kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Guzi, kuna maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, kuna maelekezo kwa wakarani waongozaji, kuna maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa, kuna maelekezo kwa msimamizi wa kituo cha kupigia kura. Katika kila kituo kutakuwa na watu watano hao. Kuna msimamizi wa kituo cha kupigia kura akisaidiwa na watu wawili, lakini kunakuwa na karani mwongozaji na kunakuwa na askari ambaye anatoa ulinzi. Sasa tumewaelekeza kwamba mtu anapofika, kitu cha kwanza anakwenda kwanza kwa na kadi yake, si ndio? Anapofika kuna msaidizi anachukua ile kadi anaisoma, wasome waelewe vizuri. Maelekezo ya tume ni kwamba kwa wale tu ambao wako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lakini amepoteza kitambulisho, anayo fursa ya kutumia hivyo vitambulisho vingine. Lakini kama hauko kwenye daftari la kudumu la wapiga kura usijisumbue. Nadhani imekuwa clear hiyo.